Tunaposema afya ya akili kwa mtoto ni ile hali ya mtoto kuwa sawa kihisia, kitabia, kifikra, lakini pia na kimwili. Na katika swala zima la afya ya akili au saikolojia ya malezi, tunasisitiza zaidi malezi yaliyo bora ili kuweza kustawisha afya hii ya akili kwa watoto, kwa sababu afya ya akili kwa watoto inajengwa na malezi yaliyo bora toka kwa wazazi, walezi pamoja na wanajamii wote kwa ujumla. Kwa hiyo mtoto yeyote ambaye anapata malezi bora, mtoto yeyote ambaye mzazi anatambua umuhimu wa saikolojia ya malezi iliyo sahihi, basi mtoto wake huyo atakuwa sawa kabisa kitabia, kihisia, kifikra, lakini pia na kimwili. Kwa hiyo swala zima la afya ya akili ni jambo zuri na la kuzingatia kwa wazazi pamoja na wanajamii, wakiwemo pia walezi ambao tuna jukumu kubwa la kuweza kuwalea watoto katika maisha yetu ya kila siku. Sasa ningependa nizungumzie pia mambo ya msingi kabisa ya kuweza kuzingatia ili kuweza kustawisha afya ya akili au saikolojia ya watoto. Cha kwanza, tunasisitiza juu ya malezi bora, malezi bila ukatili. Wazazi tunashauriwa kwamba ni jambo la msingi sana tunapowalea watoto wetu tuwalee bila kuwafanyia ukatili wa aina yoyote, kwa sababu vitendo vya ukatili vinapeleka au vinasababisha kwa namna moja au nyingine watoto kuweza kuathirika kisaikolojia. Tabia za watoto zitabadilika endapo atakuwa anafanyiwa matendo ya ukatili, atakuwa na tabia za wasiwasi kama vile za kuogopa wazazi. Lakini pia mtoto huyu atakuwa ni mtoto asiyejiamini katika maisha yake ya kila siku. Lakini pia tutamtengeneza mtoto huyu majeraha ya maisha. Kuna kitu kinaitwa post traumatic stress disorder. Ni changamoto moja kubwa ya kisaikolojia ambayo inawapata watoto kutokana na ukatili. Kwa hiyo malezi bila ukatili ni jambo la msingi na la muhimu sana kwa wazazi kuweza kuzingatia tunapolea watoto. Jambo la pili na la msingi pia la kuweza kuzingatia ni kuhakikisha kwamba wazazi wanatengeneza ukaribu na watoto, tunaita parents and children bond au attachment. Uwepo wa wazazi kwa ukaribu zaidi kwa watoto katika maisha yao ya kila siku kunawasaidia watoto kuweza kujijengea ujasiri, lakini pia kuweza kujifunza pia kutoka kwa wazazi wao. Na kwa kufanya hivyo tunawaepusha watoto kuangukia katika tatizo la kisaikolojia linaloitwa kwa kitaalamu au kwa lugha ya Kiingereza attachment disorder, ambayo inasababishwa na wazazi kuwa mbali na watoto wao kwa kipindi kirefu, ambacho pia umbali huo unaweza kusababisha wazazi kuweza kupata changamoto za wao wenyewe za kisaikolojia, lakini pia kwa kiasi kikubwa zinawaathiri watoto kwa namna moja au nyingine na kuwasababishia matatizo mengine ya kisaikolojia kama sonona, matatizo ya wasiwasi na changamoto zingine ambazo zinawakumba watoto kisaikolojia na kijamii. Na jambo lingine la msingi zaidi pia ni kuweza kuwashirikisha watoto katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo michezo mbalimbali ambayo inaweza ikawa inafanyika katika mazingira ya nyumbani. Kwa kupitia michezo hiyo watoto wataweza kustawi kijamii na kisaikolojia, kwa sababu kupitia michezo ndipo mtoto anaweza kujenga afya yake bora ya kisaikolojia, kwa sababu kupitia michezo tunaona watoto wengi wanakuwa na furaha, wanajenga urafiki na watoto wengine, lakini pia inawasaidia kupata juzi mbalimbali za kimaisha na kuweza kuendelea kukua katika hatua ambazo ni nzuri na za msingi. Jambo lingine la mwisho na la msingi pia kuzingatia ni juu ya umuhimu wa wazazi kuwapeleka watoto wao kwa wanasaikolojia ambao wamesomea masuala ya saikolojia kwa watoto au masuala ya saikolojia ya malezi, kwa sababu kwa kufanya hivyo itawasaidia wazazi kuweza kujua ni namna gani dalili fulani zikionekana kwa mtoto ili aweze kumsaidia. Lakini pia kupitia wanasaikolojia tunaweza tukawasaidia watoto kupata matibabu au huduma ya kitabibu ya kisaikolojia kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinawakumba watoto ambazo labda wazazi hawana uwezo wa kitaaluma wa namna hiyo kuweza kuwasaidia. Na changamoto kubwa sana ambayo inawakumba watoto ni kama vile matatizo sugu ya kitabia ambayo mara nyingi mengine wanajifunza kutoka kwa wazazi wao wenyewe, lakini pia mengine wanajifunza kutoka kwa wanajamii kwa ujumla.